Yes, of course, sisi tunaendelea kuchangamka na tunachangamka na wewe na tunakujuza pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Wananchi klabu ya Young Africans wenyewe wanajipanga hasa na mechi ambayo itafanyika Jumapili katika uwanja wa Azam Complex Chamazi pale dhidi ya Asas ya Djibouti. Hii ni mechi ya awali kabisa ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mechi zote zinakwenda kufanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa maana mechi ya kwanza Asas ya Djibouti itakuwa mwenyeji na mechi ya wiki moja baadaye sasa Club Young Africans itakuwa mwenyeji wa mchezo. Sasa ni kama wananchi wameshtukia dili hivi mara baada ya baadhi ya wachezaji wake kuonyesha kitu katika mechi hizi kadhaa ambazo wamepata nafasi ya kucheza kuanzia mechi ya kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia mechi ya Azam na mechi dhidi ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, na wameamua kurejea tena mezani kuzungumza na wachezaji wao kwa lengo la kuweza kuongezea mikataba kuendelea kusalia pale kwa wananchi Young Africans. Ni kina nani? Karibu sana, nitakujuza kuhusiana na hilo, lakini kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification huwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu, alafu uenjoy kama ilivyo kawaida, au vipi? Kuna nyota wengi wamefanya vizuri kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini hawa wachezaji ambao nakutajia ni wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika wale wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha hili la usajili. Kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli amekuwa katika wakati bora sana, MVP wa zamani wa ligi kuu ya pale Congo DR. Lakini pia kuna nyota mmoja hivi sasa wamempa jina lingine wakimuita Yao Yao, si ndivyo? Ambaye naye pia amekuwa kwenye listi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika eneo la mbavu ya kulia ama upande wa beki ya kulia. Sasa klabu ya Young Africans ni kama haitaki kabisa yatokee yale yaliyotokea kipindi kile kwa kina Bernard Morrison ambao alipewa mkataba mifupi alafu ikaleta shida. Kwa hiyo mabosi wa Yanga sasa wako kwenye hatua za mwisho za kuboresha mikataba ya kiungo fundi Max Nzengeli, ikiwa ni pamoja na kumpa gari la kisasa ambalo atakuwa anatamba nalo tu hapa mjini ama hapa Tanzania, jambo ambalo alikuwepo kwenye mkataba wa awali walipokubaliana. Yaani walipokubaliana mwanzo kulikuwa kuna masuala ya gari, walimpa tu mkataba na nini, tutakulipa kiasi fulani, signing fee hii hapa, lakini hakumpa ndinga. Lakini kiwango alichokionyesha, uwezo alioonyesha, wakaambia bana, haina shida, inabidi uje sasa hapa tuzungumze. Mpango uliopo ni kwamba Max apewe ndinga ili shughuli nyingine pia ziendelee, aendelee kusalia kwenye kikosi hicho. Lakini pia hesabu hizo zinaendelea kwa kali zaidi kwa Nzengeli na beki pia wa kulia wa Young Africans Kouassi Yao, hivi sasa wanamuita Yao Yao Konde Boy, lakini yeye pia amekuwa na wakati mzuri na amekuwa na mwendelezo mzuri na kiwango kikubwa, na wawili hao wamethibitisha ubora wao ndani ya muda mfupi kwenye kikosi hicho ambacho msimu huu kitacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mpango upo wa Young Africans pia kuboresha maslahi ya wachezaji hawa ambao wameshawishi na kuingia kwenye squad ya Young Africans moja kwa moja. Hao ndio wameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua Yanga wamefanya sajili ya wachezaji wengi sana wa kimataifa, mfano kama beki wa kati Gift Fred ambaye ameshindwa kuingia kwenye kikosi, mwalimu akiopt zaidi kumtumia Super Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca kwenye eneo hilo. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na wamekosa nafasi ya kuingia. Jonas Gerard Mkude mchezaji wa ndani hajaingia moja kwa moja. Kuna mchezaji kama huyu beki wa kushoto Nickson Kibabage, yes, naye pia hajapata nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye squad ya Young Africans. Pia hata mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa Hafiz Konkoni naye pia hajapata nafasi ya kuingia kwenye squad ya Young Africans moja kwa moja. Kwa hiyo ambaye ameingia Max Nzengeli ameonekana kuingia kwenye squad na amekuwa mchezaji muhimu sawa na Yao ambaye naye pia ameingia kwenye squad ya Young Africans. Yanga hawana shaka, wanataka kuboresha maslahi, waende kuwatumia kwenye mashindano ya kimataifa, waendelee kupata huduma bora ya beki huyu wa kulia, lakini pia huduma bora ya mchezaji ambaye anacheza kama winga wakati mwingine, lakini pia anacheza kama mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji, namzungumzia Max Mpia. Asante sana kwa kuwa na sisi. Kama nyumba yako bado haijapendeza bana, Usio na shaka, sehemu pekee ambayo unaweza ukafika pale wakakupa kodi za kuhakikisha kwamba unapendezesha chumba chako, lakini pia sebule ni kwa Mama Sabrina Fashion. Wako Mwanza, mtaa wa Kalunta, ndiko ambako wanapatikana. Na kuhusiana na mambo ambayo yanapatikana pale, basi utapata kwa kina zaidi kupitia ujumbe ambao nakuacha nao. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante kwa kuwa na sisi. Uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.